Kitu kingine kuleta huyu mchezaji mkubwa. Of course mimi natamani kama ni mchezaji mkubwa kusema ni Bashiri Bashiri hapo. Inawezekana kama Samuel Eto'o Fils. Unajua Samuel Eto'o ana jina kubwa kwenye soka la Afrika na pia anajiweka sana kwenye football ya Afrika unajua. Ana ndoto ya kuja kuwa kiongozi mkubwa. Usije ukashangaa siku moja labda akawa rais wa CAF.
Kwenye shirikisho, la CAF, eh?
Yes. Yes, ana ndoto hiyo. Yaani ana ndoto ya kuja kuwa kiongozi mkubwa hapo Afrika.
Na anakuja kuja sana yeye pamoja na Uncle Kanu na yule sisi wanakuja sana hapa Tanzania, Zanzibar wanakaa sana.
Ndio. Kwa hiyo sitashangaa akija huyo hata Samuel Eto'o kwa sababu yupo kwenye mpira wa Afrika, anaishi hapa, dream yake ni kuja kuwa kiongozi. Hasa anatengeneza vipi connection? Ni kwanza kuonekana kwenye issue kama hizi, kwa sababu mtu kama Eto'o labda ndo ukampa akashika jezi yako kuitambulisha, amini itakuwa imeenda duniani. Akiposti tu kwanza kwenye ukurasa wake ule kwa alishiriki issue kama yako, ameshika jezi ya timu yako, ulimwengu mzima utaona, kwa sababu yule ni mchezaji ambaye amefanya makubwa kwenye ulimwengu wa soka na watu wengi wanamfuatilia.
Kwa mambo atakao Ubaya Ubwela, au sio?
Kwani Ubaya Ubwela bado upo?
Wacha uwie, mimi naona waendelee nayo tu.
Waendelee nayo kivipi wakati Ubaya Ubwela ulikuwa unawarudia wenyewe kukutana na Yanga wanapigwa nje ndani? Huo ufute huo bwana.
Kwa hiyo unaumia sana. Unaumia sana.
Yani ubaya ubwela. Yaani ubaya unakataa. Yaani ule ubaya unasema Ubaya Ubwela unakataa. Yaani ukisema Ubaya Ubwela.
Sema mimi